Bila shaka ushasikia mambo kibao kibao kuhusu Michael Jackson, wenyewe wanapenda kumwita MJ au Wako Jacko, mfalme wa muziki wa pop. Maisha yake hadi kifo chake inasemekana vilihusishwa na dini ya kishetani, yaani hapa tunaizungumzia Freemason, lakini achana na hayo bwana. Michael Jackson alikuwa ni binadamu mwenye ndoto nyingi sana, lakini ndoto zake kuu mbili maishani mwake zilikuwa ni hizi, na kupa mchongo huo. Kwanza ni kuwa mwanamuziki mkubwa zaidi duniani, hasa kwenye muziki wa pop, lakini pili kuishi miaka 150. Najua umeacha mdomo wazi maana inashangaza eh. Ndoto yake ya kwanza ilifanikiwa kwa ufanisi mkubwa. Akiwa na miaka 25 tu, msanii huyu alipendwa mno na watu kumwita mwanamapinduzi wa muziki wa pop. Baada ya ndoto ya kwanza kutimia, MJ akaanza kuwekeza kwenye ndoto yake ya pili ambayo ilikuwa ni kuishi miaka 150. Lakini ili aweze kuishi miaka 150, yani karne moja na nusu hapa naizungumzia, aliamua kufanya mambo ambayo e-cocktail, yani entertainment cocktail, leo inakujuza. Kwanza, alfajiri, madaktari binafsi 12 wa kumchunguza mwili wake wote kuanzia nywele hadi kucha kila siku. Madaktari hao wakiongozwa na Conrad Murray, kazi yao ilikuwa ni kuhakikisha afya ya mfalme wa pop ipo sawa wakati wote. E bwana, watu wanakula maisha duniani ilikuwa. Pili, ilikuwa ni lazima chakula atakachokula Michael Jackson kipitie maabara kupimwa kabla hajala. Chako wewe sidhani kama kinapimwa, lakini haya ndo watu waliofaidi maisha yao ili kuhakikisha kama kipo fresh. E bwana, hapa hakuna kula ovyo ovyo bwana, maana aliamini chakula safi ndicho kitakachomwezesha kuishi miaka mingi. Tatu, aliwaajiri wataalamu 15 kufuatilia mazoezi yake, kazi na kila jambo alilofanya kila siku. Sasa bwana, jambo la kushangaza kwa star huyu yani MJ, alilala kwenye kitanda chenye mashine maalumu inayoitwa Hyperbaric Modular System. Kwa kifupisho wale wazee wavivu wa kusoma maneno marefu yani HMS, kama matibabu ya kuzuia uzee. Inaelezwa kuwa mashine hii hutoa hewa safi kwa 100% na kufanya mtu ajihisi vizuri ama mwanana kabisa. Mnamo mwaka 1986 picha zilizozagaa zilimuonyesha Michael Jackson akiwa amelala kwenye mashine hiyo. Kwa mujibu wa CEO wa HMS Adrian Garay, anasema Michael Jackson alinunua mashine hiyo mwaka 1994. Hizo zote zilikuwa ni harakati za kupambana na uzee. Ushawahi kufikiria mtu hataki kuwa mzee? Basi ndio huyo Michael Jackson. Pia watu 50 bwana waliwekwa tayari kujitolea viungo vyao kama Michael Jackson angepata dharura yoyote maishani mwake, labda kuvunjika mguu, basi wangekata mguu na kumpa mfalme wa pop MJ ili aendelee kuitafuta miaka 150. Aliwalisha watu hao, aliwatunza na kuwalipa mishahara kede kede kila mwezi kwa kazi hiyo. Hata hivyo, vitabu vitakatifu vinatuambia miaka ya kuishi ni michache mno, tena ni ya shida. Zaburi 90:10 inasema hivi, twende nami nikupe Zaburi 90:10 inasemaje? Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80, na kiburi chake ni tabu na ubatili, maana chapita upesi tukatokomea mara. Naomba nisiendelee, najua utamu umeshakuingia. Sasa ukitaka kujua zaidi soma Zaburi aisee. Baada ya kufanya yote hayo, alikuwa na uhakika wa kuishi karne moja na nusu bila ya mashaka ya aina yoyote bwana. Raha iliyoje! Lakini sasa cha kustaajabisha zaidi, mnamo Juni 25 mwaka 2009 akiwa na miaka 50 tu, wataalamu wanaita gamso, moyo wake ulizima ghafla na ndoto yake ikawa imefikia mwisho. Inahuzunisha, timu ya madaktari wake 12 haikuweza bwana kuzuia pumzi yake isiondoke, hata kuruhusu moyo wake ufanye kazi kwa mara nyingine japo kwa siku moja tu. Wale watu 50 waliowekwa standby kumpa viungo hawakuweza kumsaidia, akazima kama mshumaa uliopulizwa na upepo wa kisulisuli. Pamoja na juhudi za madaktari wengine kutoka California na Los Angeles hawakuweza pia kuokoa maisha yake. Mtu ambaye kwa miaka 25 alikuwa hawezi kunyanyua hata unyayo wake bila ya ushauri na ruhusa ya madaktari, akawa kafika mwisho bila kutimiza ndoto yake ya kuishi miaka 150. Safari ya mwisho ya Michael Jackson au MJ, au sio bwana, ilishuhudiwa moja kwa moja na zaidi ya watu milioni Rekodi ambayo haijavunjwa mpaka hapa na kusomea makala haya. Michael Jackson ndiye mtu aliyepata kuagwa na watu wengi zaidi katika historia ya dunia tangu enzi za Pontio Pilato. Sasa wewe ukienda msibani ukiona watu 200 tu, basi na unasema msiba huo ulikuwa na watu wengi. Sikiliza shughuli ya Michael Jackson. Siku aliyofariki, mitandao mikubwa kama Wikipedia, Twitter, Yahoo, AOLS, Instant Messenger ilielemewa na mzigo wa watumiaji waliokuwa wakisaka taarifa za kifo hiki hadi ikaacha kufanya kazi. Google nayo haikuwa nyuma, ilivunja historia ya matumizi yake kwa siku ile. Michael Jackson au ufupisho ni MJ alitaka kupambana na kifo, lakini hakuweza hata kutimiza nusu ya umri aliyopenda kuishi. Mtu aliyekuwa na uwezo wa kufanya lolote ili aweze kuishi umri au takao, lakini alizima kama karabai. Waswahili wanasema maisha ni mithili ya giza nene. Kwa hiyo na sisi hapa tuseme tu RIP, yani rest in peace Michael Jackson. Muziki wako bado tunaishi nao. Makala haya yameandaliwa na Ahazi Ndone na kusimuliwa na mimi Yahya Said, UoI TV. Tulonge kidigitali. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwenye YouTube channel yetu ya UoI TV. Hii ni Entertainment Cocktail. Kwa kifupi unaweza kuita E-Cocktail.